Allah amewajalia kheri na saha, ndoa yenu iwe nuru yenye kula raha. Shika.
Aya ya kuolewa, nitarudi nyumbani kutembea.
Aya ya kuolewa, nitarudi nyumbani kutembea.
Muuza maji, muuza maji maji.
Ah, kwa kweli mpenzi wangu Kidoti, yaani ili penzi linavyoendelea kunoga kama vile Sekai na Namu kwenye kitabu cha Takadini.
Na ndio maana mimi nimeamua kupenda wewe mume wangu.
Ndio maana tunafanana. Kwa macho ya nje hivi huwezi kuelewa, lakini kwenye macho ya nyama tunaweza kufanana sasa.
Hata mimi naona.
I like it. Na nywele hizi umezisuka ndio umefananisha na gauni.
Kwa ajili yako hizi.
Hata mimi ndevu zangu zimefanana na nywele.
Kuna nini hapa? Mbona nasikia makelele tu?
Si unaona kuna harusi mama, Zoya na Doko.
Wewe ndio tayarishi wa kuongea. Na maana wote waliokuwepo hapa midomo hawana. Wewe kipala. Hey, kana upala wako na ndio maana wote nywele. Haya na wewe Doko, umefuata nini kwenye mji wangu? Naongea na wewe mwenye kanzu kaa kung'utola mashine. Muone kwanza. Unakuja kufanya nini ndani kwangu? Mimi sitaki uje kuniharibia mbegu yangu. Muone kwanza na mishaburubu yake ile midevu devu utafikiri mbuga za wanyama. We shetani wewe. Wewe!
Dada msalie mtume dada.
Mtume unamjua yuko mtaa gani? Au unaongea ongea unalopoka lopoka? Siongei na wewe nyadundo wewe.
Assalamu alaikum mama.
Salamu.
Heshima yako
na yako.
Samahani.
Bila samahani, tujuane kama zamani.
Hakuna jambo lolote duniani ambalo linatokea ila Allahu amelikadiria. Namaanisha kile ambacho unakiona kinaendelea katika mji wako ni kadari ya Allah.
Lulu, mbona umesimama shoga yangu? Karibu kukaa. Tena leo umemkuta kipenzi changu, shemeji yako huyo.
Nyau, unaweza ukaniambia umefuata nini hapa?
Kwani nyinyi watu wawili mnajuana?
Ni maraba muulize yeye, anasema ananijua mimi.
Unataka kusema nini? Yeye unataka kumaanisha mimi haunijui, si ndio? Wewe haunijui mimi. Wewe ndio sababu ya kufanya mimi ndoa yangu sasa hivi haieleweki mbele wala nyuma. Alafu leo unakuja unaniambia mimi haunijui. Kirahisi rahisi tu.
Yaani mbona nini mnaniacha njia panda? Kuna nini?
Kidoti, nisikize nikwambie. Mimi huyu ni mpenzi wangu. Tena mpenzi wangu kabisa.
Nyau, hizi taarifa ninazosikia ni za kweli?
Yaani ni ikoje? Huyu hapa ninakutana naye tu mtaani huko ndiye namuuziaga maji yeye huyu. Na kama unasikia anasema mke wa mtu huyu.
Kwa hiyo Nyau, kipindi ambacho unakuja mimi kunitongoza, kumbe una mwanamke mwingine nje. Ulikuwa na nia gani na mimi?
Vijana hawa wawili kuungana kwa pamoja kuikwepa dhima kubwa kwa Mola wao, namaanisha zinaa. Kwa hiyo hakuna haja ya kuzozana, hakuna haja ya kuwalaumu wala kuwatupia maneno makali kama hayo yasemayo. Pengine yatakuwa ni masuala ya kifamilia, lakini lililopo sasa hivi ni kusherehekea muunganiko wa hawa waja wa Allah wawili wanapokwenda kuianzisha familia yao na mwanzo wao mpya wa maisha. Nahisi utakuwa umenielewa mama yangu.
Nimekuelewa kwa sababu umeongea wewe, sijui ndo shehe sijui nani, nimekuelewa, lakini vaa viatu vyangu. Hii ndoa nani katoa ruksa ya kuolewa mjukuu wangu mimi? Nani aliotoa ruhusa hiyo na nani kamuozesha?
She, mwambie uvae viatu vya wanawake.
Koma na wewe. Yanakuhusu. Niangalie.
Lakini mama, hili ni jambo la heri. Wawili wakipendana adui ana nafasi. Kinachotakiwa sisi tusherekee, tufurahi.
Wewe umepewa rushwa wewe. Kwa nini umwezesha? Shilingi ngapi umepewa?
900 tu, na ili jambo la heri ndio maana nikapokea, nikaona mambo yapate kwenda sawa.
Ulikuwa na nia gani na mimi?
Yaani unafikiri nini? Huyu hapa si one night. Huyu ndio maana niseme mke wa hii one night. Wewe sasa ndiye nataka nikuoe sasa.
Eti nimuoe. Umuoe kwa pesa gani ulizokuwa nazo? Yaani una kipi cha kufanya umuoe huyu? Nilikuwa nakustiri tu. Mpaka chakula nilikuwa mimi ndo natoa nyumbani kwangu nakuletea wewe. Alafu leo unakuja kuniletea dharau kama hizi tena mbele ya rafiki yangu. Yaani umetembea na mimi na bado unataka kutembea na rafiki yangu. Una akili sawa sawa wewe? Mwenyezi Mungu. Yaani sio utaambia nini nikakuelewa leo wewe.
Lulu, wanaume kama hawa tukiendelea kuwachekea watakuja kutupanda vichwani. Ngoja tuwaoneshe kazi ili waende kwa hadisia. Ngoja tuwaoneshe kazi.
Ngojeni kwanza jamani, ngojeni kwanza sasa.
Inuka. Siku nyingine ukasimulia na wenzako, ukaambia na wenzio usione kwanza. Unataka kuleta umalaya sogodo hapa. Huyu mshenzi ni nini?
Samahani shoga yangu.
Yaani hapa hakuna cha samahani, tushamkomesha. Ataenda kuwasimulia wenzie.
Jambo la heri gani? Yaani nakwambia wewe hapo na wewe chizi mwenzio bibi Nyandimu, sijui Nyandimu, mmepeana mindimu tena, mmekatia na mishombo ya akili yote imefuse, imekata. Mkaona mwanangu mimi biashara, si ndio? Ndio maana unaambiwa uende ukafanye kazi. Yote yako kwa ajili ya kujibweteka mwanangu kipara. Utakaa na upara wako mpaka mwaka gani? Hautoota nywele ngo. Na ndio maana tena mfukoni una.
Dada ya swala kazi ndio uliona leo. Mtoto mleavyo ndio vya kuwavyo. Hii swala hili eti kwa heri. Mbona kwa hivyo dada yangu ukui? Ah.
Wewe nao siongei na wewe. Siongei na wewe kabisa, usijitie kimbelembele. Ya kwako bado yasubiri. Tena mengi tu.
Anasema ukweli.
Anasema ukweli nini? Na wewe tulia na wewe. Alafu wewe ujue mimi nitatoa upendo sasa hivi nitaleta chuki. Sijui unanijua. Unajua vizuri. Nimekwambia nyamaza. Wewe ndio maana hujazaa mgumba, unafanya watoto wenzio biashara. Zaa wako. Alafu uone kama watu wamuozeshe bila taarifa yako utakubali.
Si bora yeye asiyezaa kuliko hilo za chizi. Ni harusi si harusi? Harusi. Anamelemeta. Anamelemeta. Hey, we mama wewe.
Nini si ndo nampa baraka na melemeta?
Unatakiwa ucheze sio kupiga watu.
Baraka jamani, baraka jamani. Anamelemeta.
Mashallah, Zoya na Doko leo ni furaha. Allah amewajalia kheri na saha. Ndoa yenu iwe nuru yenye kula raha. Mshikane mikono mpaka peponi.
Jamani, supplies zinaendelea. Mbona shangaa mke wangu? Hii sio kwa ajili yako. Hii ni kwa ajili ya mjomba na shangazi. Ah, mjomba na shangazi. Leo ni siku ambayo sisi tuna furaha sana, mimi pamoja na mke wangu, kwa sababu leo ndio siku ambayo tumetimiza miaka 15 ya ndoa yetu. Wazungu wanaita anniversary. Pamoja na shida zote tulizopitia mimi na mke wangu katika ndoa yetu, lakini tulivumilia na Mungu ametuwezesha, tumevuka mabonde na milima mpaka kutimiza siku hii. Haikuwa rahisi kwetu. Hivyo basi, ningependa kusherekea pamoja na nyinyi katika kutimiza miaka 15 ya ndoa yetu. Tuwe pamoja na nyinyi, tufurahi, tunywe, tujaribu kusahau yote machungu yaliyopita.
Ama kweli mjomba, wagomba nao ndio wapata nao. Kwa magomvi mliokuwa nayo nyie, mimi sikutarajia kuwa mtatoboa hadi leo. Sema ndio hivyo tu, tulikuwa tunawapa moyo. Vumilianeni, lakini moyoni tunasema hapa hamna kitu.
Hapa sasa unaweza ukaenda. Unajua ni mdogo wangu, mwanaume anayekupenda lazima afuate process. Kwanza akutolee barua, akulipie mahari. Huyo Mawese sijui alizeti, yani ameshinda bila vita. Kwa sababu amefanya kile ambacho nimekitaka. Ameleta mahari yangu. Eh? Munira mdogo wangu. Alilililili! Mtoto umekuwa eh. Sasa bwana yule wewe mwambie dada amefurahi vibaya. Yaani amefurahi sasa hivi anaweza kukupeleka popote hata nje za nchi. Nendeni tu.
Asante sana dadangu. Hata hivyo naomba nichukue nafasi hii kukushukuru kwa kunitunza kuanzia mdogo mpaka hapa nilipofikia. Hadi leo hii naenda kujitegemea katika mji wangu.
Sina mengi ya kusema zaidi ya kukupa maua yako.
Kabisa. Sasa mdogo wangu, vipi kuhusu ile safari yenu mlopanga? Mmegairisha au?
Safari bado ipo pale pale. Muda wote kuanzia sasa tunaweza tukaondoka.
Mjomba, usisahau kwamba haya yote yaliyotokea ni kwa sababu yako na shangazi. Nyinyi ndio mlikuwa mnanihusia, "Oh mwanangu vumilia, maisha yanaenda hivi, mume atakiwa hivi." Nashukuru Mungu leo tuko hapa.
Ni kweli. Mimi niseme tu naombea dua kwa Mwenyezi Mungu. Yaani muishi maisha marefu mpaka mzeeke.
Amina.
Natamani ifike siku mtuite mkiwa vikongwe. Mimi nimeshika mkongojwa na kuja kusherehekea miaka 50 ya ndoa yenu.
Amina.
Tunashukuru sana. Hivyo basi, kutokana na furaha tuliyokuwa nayo, mimi pamoja na mke wangu tumeona tuandae kajambo kidogo kwa ajili ya kusherehekea hii miaka yetu ya ndoa. Unajua kufika miaka 15 katika ndoa sio jambo rahisi. Kuna watu wanaoana ndani ya miezi miwili, mwezi mmoja chali wameachana. Wengine wanajitahidi zaidi, huenda miezi 5 mpaka mwaka.
Basi mdogo wangu nakutakia kila la heri. Na sasa hivi nataka kupeleka hata nchi za nchi, sijui China wapi. Mimi burudani, roho yangu safi. Kwa sababu mdogo wangu umechukuliwa kihalali, hata mtaani najigamba, nimeozesha na hela ninayo, natamba nayo. Afu chengine nilichokuwa nakwambia mdogo wangu, unajua haya maisha yana changamoto nyingi sana. Hakikisha unaenda kumvumilia yule jamaa kwa sababu anaonekana na upendo wa dhati. Chengine, mimi unaona nabaki mwenyewe hapa, lakini nataka pia nitafute mwenza wangu. Na hii mifumo niibadilishe badilishe kidogo nionekane beautiful and girl. Yaani nifanye kile kitu ambacho ulikuwa unatamani niwe dada yako. Nataka nikabadilishe hii mifumo nikakae vizuri kabisa. Au wewe unasemaje?
Hilo usijali. Kila kitu kitakaa sawa.
Sasa leo sijasuka hata vile vinywele vyangu, nimesuka mnyoosho. Unaonekanaje?
Hapo pambe tu.
Pambe. Sasa hapa mchawi kigauni.
Acha mimi nikuache kidogo. Nataka niende hapo sokoni kununua baadhi ya vyombo. Maana si unajua yule alikuwa anakaa tu kibachela, hana chombo chochote kile.
Wengine wakitoboa sana basi wamezidi miaka 3, miaka 2, lakini katikati hapa ndani ya ndoa kuna changamoto nyingi sana ambapo kama usipokuwa na akili mnaweza mkajikuta mnaishia njiani. Kwa hiyo basi, kutokana na furaha iliyokuwa ndani ya moyo wangu, nimeandaa kijipati kidogo tufurahie pamoja. Tule, tunywe, tuselebuke, tuselebuke, ae, ae. Tuselebuke, ae, ae. Tuimbe sote, ae, ae. Mwana mwana kama. Hivyo basi tufurahi, tucheze, tunywe kwa pamoja.
Mimi niseme shukrani mkwe. Mwenyezi Mungu akubariki sana, lakini pia nakusii pombe ndio mjomba wako.
Umeanza wewe. Ushaambiwa siku ya furaha, siku ya kufurahi, siku ya kuenjoy. Unaanza kuleta huyo sijui mjomba wako pombe. Pombe ni sehemu ya furaha.
Una lolote. Huko sio hakuna vilabu huko.
Haya basi jamani, all in all tuseme tufurahi kwa pamoja jamani. Cheers.
Upendo wenu utane kama bustani ya maua. Allah awabariki milele daima.
Ni wewe tu chungu mzuri po mamumu Haisamu wangu ni wewe tu notawala.
Mpenzi wangu, pale ulipokuwa unakuja umenikatisha ndoto nzuri.
Ndoto gani?
Nimeota ndoto ukiwa unanivisha pete, huku umati wa watu wakiwa wanashuhudia.
Hizo ni dalili njema. Huenda Mwenyezi Mungu ametujalia maisha ya baraka hapo mbeleni. Vipi lakini unaonaje maisha ya Mafia?
Kiukweli nimepapenda, pana hali ya hewa nzuri, unaona kuna upepo, kumetulia, na ndio maana Waswahili wanasema bora ugali dagaa kwenye amani kuliko wali nyama vitani.
Ndio maana nakupenda sana kuliko hata ninavyojipenda mimi mwenyewe.
Mimi ndo nakupenda zaidi, hujui tu.
Ulivyo na macho kuniita, so siku so mchana saa 6, licha kwepo pepo baridi, joto lako linanifaa, furaha yangu kwenye huzuni, rafiki yangu kwenye shida, hata sijui nini amenipa, maana nampenda kupitiliza. Safari yetu imejawa na furaha, mimi nawe tunapendana, so sije kuniumiza. Dhahiri mpenzi utanichanganya, sikubali hata yapite masaa, bali nawe natabika, naogopa wasije kuninyang'anya,